Inaonekana kwamba sheria na kanuni zetu zinazozuia pollution ya sauti hazifuatwi. Wengi sana wanalalamika, na hili ni jambo ambalo wizara na mamlaka za serikali za mitaa lazima mlisimamie, tuliondoe. Mtu ambaye anataka kufanya mziki basi lazima awe na sound proofing. Huwezi ukataka wewe mziki wenzako wote wasilale. Hili ni swala ambalo tumelifumbia macho siku nyingi, lakini sasa lazima tuliondoe. Kwa maelekezo yangu kwa mamlaka, hususan mamlaka za serikali za mitaa, ondoeni hii hali. Hatuwezi kuwa watu kila siku wanalalamika hawasikilizwi. Hatukatai kuwe kuna biashara hiyo, lakini lazima ifuate kanuni. Unapotaka kupiga kelele, weka utaratibu wa kuzuia sauti isitoke nje. Huwezi, basi usifanye, kwa sababu unaudhi watu wote, wewe mtu mmoja. Hili limesemwa, halijafanyiwa kazi. Sasa nataka nitoe kauli hapa leo, hili jambo tulimalize. Wizara mtalisimamia hili jambo, nije kupata maelekezo ya utekelezaji. Jambo hili hatupaswi, maana mpaka watu wanaomba Ramadhani ije. Haiwezekani. Kwa nini tuwe tunasema swala hili kila siku kila siku kila siku, halina mwisho? Hii si dalili nzuri. Na kama mnavyojua katika maeneo kama haya kuna zaidi ya noise pollution. Kuna mambo kadhaa aliyoyasema msemaji pale, ambayo ni mambo ya kuvunja sheria za nchi yanafanyika pale, lakini sote tuliokuwa pale tunaonekana kama vile tumefumba macho. Haiwezekani. Kwa hivyo tutakapokuja kukutana tena, swala hili liwe limeshafanyiwa kazi, limekwisha. Inatosha.